Karibu tena na hii hapa ni sehemu ya pili. Tulishia hapa pindi mchizi ambapo amemfuata mama yake ili mradi kwenda kumsema. Mama yuko ndani hataki kufungua mlango, jamaa ikabidi aongee sana. Bwana toka nje, nataka niwaeleze vizuri kwa sababu hiki ambacho mnakifanya kikweli kinanichosha na nimewachoka sana. Kama vipi inawezekana basi muweze kutoka katika nyumba yangu niweze kubakia hapa na mke wangu, sababu haiwezekani kila siku mnamnyanyasa mke wangu, mwanamke ambaye mimi nampenda. Lakini wakati anaongea yote hayo, mama yuko ndani anasema huyo kesho lazima tutamtimua hapa, hastahili kukaa hata siku moja. Jamaa akachoka, ikabidi arudi ndani hapa kwa mpenzi wake aje kumliwaza bibie. Hey, yuko ana maumivu sana. Anambia sikiliza mpenzi wangu, haya yote yataisha kwa sababu mimi nakupenda. Akasema hapana, kweli unanipenda, lakini wazazi wako sasa kila siku wamekuwa wakinionea vikwazo. Akasema ndiyo, vikwazo vipo, lakini sasa tutafanyaje? Akasema yawezekana shetani anawatumia kwa ajili ya kujaribu ndoa yetu, kwa hivyo itabidi tuombe, tuombe sana ili mradi Mwenyezi Mungu aweze kutuweka salama. Jamaa akasema basi sawa, kama hiyo ndio njia sahihi, anza maombi. Bwana bibie akaanza maombi. Bwana anapiga maombi hapa, chumba kizima makelele, anazunguka anapiga ukule na ukule. Bwana hii ni hatari. Maombi yake akamtoa hadi nje. Jamaa akabaki anashangaa sana, da, haya maombi ni hatari. Karudi sebleni, anaiombea nyumba nzima, mashetani aweze kutoka, amani aweze kupatikana. Lakini mama na yule bibie dada wa kazi wanamchangaa, alafu wanamwigia hivi kama vile kumdhihaki fulani hivi. Aisee, hii inakera, inakera sana, lakini hana cha kufanya. Bibi anaendelea na ibada zake hapa. Baadaye mama ametulia hapa. Leo ni siku nyingine, ni Jumapili fulani hivi, anamwambia mke wangu, leo ni siku ya kwenda kanisani na imani umejiandaa vizuri na ulivyopendeza kikweli, siku zote nakupenda. Lakini maneno haya matamu wakati anayeongea mama huwa yanamkera sana. Anaambia mwanamke gani mwenyewe huyu, kila siku anaenda kanisani alafu mshirikina, atakuloga siku moja humu ndani, hautaamini ambacho atakufanyia. Na ndio maana mimi nahitaji aondoke, kwa sababu simuhitaji, nimeshakuandalia huyu hapa mwanamke mzuri. Jamaa akasema sikiza nikwambie, wewe ni mwanamke wangu wa milele, sitakuacha hata kama mama anasema. Bwana mama amechoka, amechoka sana, ikabidi kidogo hapa amuite Joy. Akamwambia Joy, njoo hapa, njoo binti yangu. Akamwambia sikiza nikwambie, unajua mwanamume anahitaji umtege katika mambo fulani fulani hivi ili mradi aweze kuteka hisia zake. Kwa hivyo akija hapa, tengeneza mazingira ya kumtega ili mradi aweze kukaa sawa. Kwanza nenda kabadilishe nguo. Joy akaenda kubadilisha nguo, akarudi akamwambia sasa hapa uko vizuri. Yaani akija mlegezee jicho, jilegeze, uhakikishe kwamba unateka hisia zake. Bwana ni mama mkwe. Ni hatari sana. Jamaa akarudi, alivyorudi Joy kama kawaida akisema hello, karibu mpenzi wangu. Akasema mimi nishakuwa mpenzi wako, mimi ni bosi wako. Akasema hapana jamani, mbona mimi nakupenda sana na jinsi ulivyo handsome hivyo. Jamaa anatazama mama yake yupo, mama yupo amejificha anawachungulia tu, lakini wakati anataka mbusu akasema hayo mambo siyataki, mimi na mke wangu, hebu ngoja kwanza niingie ndani. Da, Joy kabakia hapa ameumizwa, anasema leo nimemkosa, lakini nitamtega siku nyingine. Baadaye mama akarudi hapa akasema bwana, safi sana, yani leo umeweza kweli kujibebisha, umemtega vizuri. Akasema sawa, nimemtega, lakini mtu mwenyewe amenikataa, ameenda huko juu. Akasema usife moyo, kesho utafanya tena vizuri, tena mtege zaidi. Ukimwona tu mke wake hayupo, ingia mle chumbani, nenda akafanya mambo yako, umenielewa? Yule tunatakiwa tuteke akili yake. Hii vita ni ngumu sana. Baadaye jamaa yuko huku kitandani na mke wake anamtazama. Huyu mwanamke changamoto yake hataki kutoa tendo la ndoa, eti ni bikra, alafu anaogopa kutolewa usichana wakati tayari ameshaolewa. Jamaa anafikiria sana, usingizi amekosa. Bibi anamuuliza vipi? Akasema bwana, mimi najisikia vibaya, lakini kila nikikueleza wewe uelewi. Akasema basi kama najisikia vibaya twende tukafanye maombi. Jamaa akamshangaa, yaani mimi nina hamu ya tendo la ndoa alafu naambia twende tukafanye maombi, inakuwaje? Jamaa akamwambia basi kama hutaki kunipatia wewe lala tu. Akasema hapana, sio hivyo, mfungo wangu mimi sijamaliza, nikimaliza tu nitakupatia. Jamaa ikabidi alale tu. Kila siku mfungo hauishi, eti hawezi akampatia tendo la ndoa hadi amalize mfungo wake wa siku 40. Siku hizo zitaisha lini? Wacha tuone. Leo asubuhi jamaa yuko zake hapa sebreni, kapendeza kweli, kibibia kikaja.
Hello bosi, bosi Michael, kikweli umependeza sana na natamani niwe karibu yako. Hivi jinsi ambavyo unaniona hivi hauvutiwi na mimi? Jamaa akaambia, mimi niko busy na kazi zangu hapa. Ambia busy na kazi zako za nini? Angalia, mimi nakupenda, nahitaji niwe mke wako, nitakupatia kila kitu ambacho nahitaji, kitu ambacho mke wako kupatia. Jamaa akasema, lo, mimi sikuhitaji, ngoja niondoke zangu kazini. Akaondoka, lakini mama akaja akamwambia, sawa, jitahidi hivyo hivyo, atakuelewa tu siku moja, kwa sababu mwanamume siku zote ni mgumu, lakini jinsi ambavyo ulivyo, kwanza mrembo, umesikia, kwa urembo wako ukifanya vitu kama hivyo lazima tu atakubali. Leo yuko zake chumbani kidogo, mama mwenye mjengo hapa, Bibi Esther akaja akamwambia, mama, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua hii mienendo ambayo unaifanya nitaenda kushtaki polisi ili mradi ije kufungulia kesi hapa ya kwamba unamtumikisha huyu binti kingono. Haiwezekani ukawa unamtengenezea mazingira eti amshawishi mume wangu atembee naye. Hiki kitu hakiwezekani, na unachokifanya ni kosa kubwa sana mama. Usipobadilika nitakufanyia chochote kile ambacho mimi nitakiona ni sahihi. Anaongea sana bibie, lakini wakati anaongea mama anacheka tu, anaambia kumbe ndio akili yako ilipolala hivyo. Sasa nikuulize, labda kati yako na mimi nani ambaye anaweza kawa na mamlaka kwa mtoto wangu? Sasa sikiliza nikwambie, mwanangu hataweza kuendelea kuwa na mtu mchawi mchawi kama wewe. Kwa hivyo humu ndani nitatengeneza mazingira yoyote yale ili mradi aweze kuondoka. Bibi akatoka hapa kwa hasira, mama akawa anamcheka, akaingia zake humu ndani, anajifungia, analia. Ikabidi aje hapa, anajifikiria nifanyaje. Akaanza kuchukua yale manguo marefu yote ya kanisani. Sijui anawaza kufanya kitu gani, wacha tuone. Lakini achukua zile nguo ndefu zote ambazo zilikuwa katika kabati, anataka atoke nazo, kwa sababu mama alimwambia mwanangu hana matamanio tena kwako, kwa hayo mavazi yako unayovaa kama taila. Ilibidi bibi akabeba nguo zake hapa. Hatujui hizi nguo ataenda kuzipeleka sehemu gani, kuzichoma moto au la, wacha tuone. Lakini upande huu mama yuko na Joy hapa, dada wa kazi, wanacheza cheza hapa. Leo anapiga stori nyingi, anamwambia kila kitu kitaenda sawa na usijali kabisa, wewe ni mkwe wangu, kwa hivyo kaa humo ndani ukiwa na amani. Na kidogo bibi Esther kaja akapigilia nguo moja hatari sana, mpenzi wake kaja hapa akamwambia, wewe ina maana ni wewe ninayekuona kwa macho yangu au ni mtu mwingine? Bibi anasema ni mimi. Akasema da, aisee, umependeza sana kipenzi, yani hebu geuka kwanza nimuone. Anageuka, bibi amependeza sana kwa kivazi ambacho amekivaa. Ni ndio vazi ambalo jamaa huwa anapenda sana, na hii siri alitobolewa na mama mwenyewe. Anamwambia mwanangu hapendi kuvaa manguo marefu. Nyuma anasema da, najuta kwa nini nilimwambia kwamba eti anapenda nguo hizo. Anasema ndio hivyo, wewe siku hiyo ulimwambia kwamba mume wangu sijui anapenda nguo hivi, kwa hiyo ameamua kuvaa. Sasa mama akawa anawaza nitumie njia gani nyingine kama hii hapa ameshaigundua. Baadaye kidogo anasema sikiliza mwanangu, nimepata wazo. Akasema mama, niambie wazo gani? Akawa anamnong'oneza hapa wazo zuri la kulifanya. Wacha tuone, sijui wazo gani. Jamaa amefika kitandani leo, bibi amevaa vizuri, akajua kabisa hapa anakula mzigo. Kapanda ila anataka kumshika bibi, asema mpenzi wangu leo hapana. Namuuliza kwa nini, lakini akasema jamani, leo ni siku hata ya 29, mfungo wangu bado haujakamilika, kwa hivyo naomba univumilie. Jamaa asema kiukweli mimi leo nimeshikwa, natamani unipatie. Akasema sawa, najua hilo, lakini hebu tusimruhusu shetani aweze kuingilia jambo hili. Akasema shetani gani? Akasema ndio, shetani huko humu ndani, kwa hivyo tukimruhusu shetani atuingilie ataharibu kila kitu katika ndoa yetu. Kwa hivyo naomba univumilie nimalize huu mfungo wa kuiombea hii nyumba, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Jamaa nakwambia sasa nimekuchoka, kila siku wewe ni shetani, ni maombi, ni maombi. Kiukweli kwa hiki ambacho nakifanya nitatafuta mchepuko. Bibia ikamuuma, akawa anamuuliza unaenda kutafuta mchepuko, mimi hunioni mke wako wa ndoa? Ina maana hautaki hata kunivumilia katika kipindi hiki kifupi? Mungu nisamehe na unisaidie katika ndoa yangu. Akaja hapa akawakuta Bibi Joy na mama yake, akaketi chini, wakawa wanamtazama. Anasema jamani, leo nataka niwahadisie kuhusu uzuri wa mke wangu, mwanamke mrembo katika maisha yangu, mwanamke ambaye ndio kila kitu kwangu, my sweet wangu, yani mwanamke ambaye nikitaka nimhadisie kikweli sifa zake siwezi kuzimaliza.
Na huyo ndio mwanamke ambaye katika hii dunia yote yeye tu ndio niliyemuona anafaa katika maisha yangu. Yaani kiukweli, ngoja kwanza niende nikamuone kabisa, nisichelewe hapa. Akaondoka. Mama akachoka sana. Wanatamani wapate lugha mbaya, lakini ndio kwanza anamsifia. Jamaa akaja zake huko jikoni, akamkuta bibie anaandaandaa pale, akamkumbatia kwa nyuma. Bwana moja la kumbato tamu sana ili kwa wapenzi, hasa wapenda nao. Wanapeana maneno matamu sana juu ya kile ambacho kinaendelea katika ndoa yao, lakini kwa pembeni walikuwa wanawachungulia. Leo dada akaona huu ni ujinga, anataka kuondoka. Mama anamuuliza unataka uende wapi? Bibi anasema yani nimechoka kwa ujinga unaofanyika, kila tukijitahidi hakuna kinachoendelea bwana, mimi naondoka. Mama anaambia usiondoke. Hey, bibi akaondoka. Mama akasema usinitanie, akaingia ndani, kuna dawa anaitafuta hapa bwana. Kumbe mama ni mshirikina, alafu alikuwa anamsema Esther eti ni mshirikina, kumbe yeye ndio mshirikina anayeamrisha ile dawa. Anasema wewe dawa utafanya kile ambacho mimi nakihitaji, na ninataka Joy arudi hapa ndani mara moja. Joy akaipuliza ile dawa. Bwana, mama ni mshirikina sana. Joy huyo hapa, ile anataka kutoka bwana, kuna kitu fulani kimemwingia katika akili yake. Ghafla anashindwa afanye nini. Huyo anachukua begi anarudi ndani. Da, bwana, mama ni noma. Yuko ndani hapa, Joy kaingia. Mama anageuka taratibu, anaambia oh, umerudi eh? Sasa kama umerudi, hebu sikiliza maelekezo ambayo nakupatia na uyafanye vile ambavyo nahitaji. Chukua dawa hii hapa. Hiyo dawa utaenda kumwaga katika chumba chake siku ambayo utahitaji akuingilie, na nyingine utapaka katika mwili wako, na mara baada ya kufanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa. Na siku hiyo hakikisha unavaa nguo za kumdatisha kwelikweli, ikiwezekana vichupi tu. Hii ni hatari. Mama mkwe huyo leo wako hapa apiga stori, lakini kidogo huku mama mchungaji Esther anatoka zake, ni siku ya kwenda kwenye ibada, anawakuta wenyewe wanapiga stori, wamependana, hawana hata muda na Esther ambaye ndio mama wa mjengo huu. Lakini ndio hivyo, yeye mapenzi yake yapo kwa Joy, dada wa kazi ambaye anataka kumfanya awe mkwe wake. Lakini baadaye mama anatoka, anaambia ngoja nikakuletea kitu fulani alafu nikupatie maelekezo. Kitu gani? Bibi Joy yuko hapa anasubiria kuona nini hiko. Bwana, ni nguo. Anamwambia hizi nguo ndio nguo ambazo za kumdatisha mwanangu siku hiyo ambayo ukienda, ili mradi aweze kuvua nguo. Kwa hivyo utazivaa ukifika pale, fanya vile ambavyo nimekuelekeza, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Bibie akashukuru sana. Huyo hapa akaingia chumbani bila kukosa, akachukua ile dawa akawa anamwaga sehemu zote za chumbani ili jamaa akiingia tu chochote kile ambacho atakuwa anamwambia basi yeye awe mwenye kukubali. Baadaye akaenda kujipodoa. Ni mrembo ya Joy, ni mrembo sana, binti mdogo sana huyu. Ni mwigizaji kutoka pale Nigeria. Yuko zake pale. Mara baada ya kumaliza kila kitu akachukua dawa nyingine akaweka mfukoni, akasema leo lazima nikampe penzi. Baadaye anakuja kumwambia mama yake, hapa nishajiandaa tayari. Akamwambia sawa. Mr naye akaingia, akaenda kumpokea, akakataa. Mama akasema wewe mbona upendi vitu vizuri? Joy amekuja kupokea hapo, hebu mpatie basi begi. Akakubali, akamwambia amekubali, akasema yes, sasa fanya nilichokuelekeza. Mtoto akasema sawa. Hiki kivazi ni hatari sana. Mama anasema yes, leo kila kitu kitaenda sawa. Anajisogeza kwenda kuchungulia. Mama ana tabia mbaya sana bwana. Jamaa kaingia ndani, kaingia ndani hapa kidogo, Joy anafika. Kavaa mahaba sana sana sana, anafika anamwangalia, anaambia sikiliza nikwambie, leo nimekuja kukupatia penzi tu. Lakini wakati huo mke wake bibie Esther yuko hapa katika gari, anaendesha gari huku akiwa anaimba mapambio ya kumsifu Mungu na vitu kama hivyo. Kama kawaida yake, sehemu yote ile anapokuwepo yeye ni mtu wa kufanya ibada, kukemea mapepo. Lakini leo anashangaa, anajikuta yuko katika sehemu ambayo ni tofauti kabisa na kule ambapo alikuwa anaelekea. Anasema hii sehemu sio, na nimefikaje huku? Yeye alikuwa anaenda nyumbani, lakini anajikuta yupo katika uelekeo mtofauti sana, ikabidi abadilishe arudi nyumbani. Bwana, kama mama amefanya hivi, ametisha. Bibie yuko huku Anasema leo nimekuja kwa ajili yako, hebu naomba ulale kwanza nikupatie penzi tamu ambalo hujawahi kulipata hata siku moja. Jamaa akasema ni kweli ya, lakini wakati anamlalia jamaa anashangaa, anasema wewe Joy umefikaje katika chumba changu? Mimi nilijua niko na mke wangu. Jamaa ikabidi asimame. Wakati anasimama naambia umefikaje? Bibi anasema no, nilikuja kwa ajili yako. Ikabidi awe anamwombea hivi, lakini yale maombi yalikuwa yanamuumiza bibi, ikabidi afungue mlango haraka atoke. Jamaa anashangaa huyu mwanamke amefikaje? Yeye alijua yuko na mke wake, mke ndio huyu hapa anafika bwana, ila anaingia ndani maombi kwelikweli, anakutana na bibi Joy hapa ametoka katika chumba cha mume wake. Mama akafika hapa akamuuliza, mume wangu, hivi uko salama? Uko sawa? Hebu niambie uko sawa, kwa sababu nilikuwa napata maono ya kwamba nyumbani kwangu hakuko salama kabisa, kwa hivyo nikaanza kufanya maombi tangia njiani. Akasema kweli humu ndani kulikuwa hakuko salama, na alikuja Joy humu kunishawishi kingono. Anasema Mungu wangu, anasema ndio hivyo, lakini nilimkemea na shangaa kama kuna vitu fulani vilikuwa vinamtokea katika mwili wake, kumbe maombi yako yanafanya kazi, hebu tuombe. Bwana, wakaungana kufanya maombi, wakaingia ndani hadi nje, wako hapa sebuleni wanapiga maombi, lakini kadri wanavyoomba bwana, wabaya wanakuja. Akaja bibi Joy dada wa kazi, baadaye akaja mama, wanaumia kutokana na yale maneno ambayo wanayatamka ya kukemea mapepo na kuchoma kila aina ya nguvu za giza. Lakini wakati anaendelea hayo, mama akaanza kutoa ushuhuda. Ni kweli jamani, mimi nilikuwa nafanya haya yote, lengo langu lilikuwa ni kufanya ubaya, na nilikuwa kweli nahitaji mwanangu aweze kumfukuza huyu bibia, kwa sababu nilijua alikuwa anafanya ibada, kwa hivyo ibada zake zilikuwa zinanizuia mimi kuweza kufanya mambo yangu ya kishirikina. Jamaa anasema da, mama, yani unawezaje kufanya vitu kama hivyo? Ikabidi maombi yakawa yanaendelea, mama akawa anatoa siri zote, akasema hata hii picha nilimletea mimi mwanangu lakini ndani yake niliweka ushirikina mwingi tu ambao ungeweza kumshawishi mwanangu siku moja hata atembee na mimi au atembee na mtu yeyote yule, ili mradi mke wake asimuone na maana. Mama aliyasema yote, lakini leo inaonekana wamemsamehe kwa kile ambacho amekifanya na wapo katika meza moja hapa. Jamani, namsifia mke wake, asema kiukweli maombi yako yametubariki sana katika nyumba hii na Mungu akubariki. Akasema amina. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatutumia sisi waja wake kuweza kutatua matatizo mbalimbali. Mama naye akasema jamani mwanangu, kwa haya yote ambayo nimefanya naomba sana mnisamehe. Ni kweli nilizama katika dimbwi la ushirikina, kwa hivyo naomba mnisamehe. Jamaa akasema mimi nimekusamehe, na labda nimuulize mke wangu vipi amekusamehe? Bibie anaulizwa vipi mama umemsamehe? Akasema mimi nimemsamehe, sina shida kabisa, kwa kuwa amekiri na amebadilika, basi tunamkaribisha kanisani ili mradi maisha yaweze kwenda sawa. Wanaungana tena, na leo bibie yuko chumbani kimahaba anamsubiri mzee. Mzee akafika hapa akamkumbatia, na imani leo atatoa tamu yake. Itakuwa ni siku nzuri kwa ajili ya kuvunja bikra. Bibi anasema asante sana kwa uvumilivu ambao umekuwa nao. Anasema mimi nimekuvumilia kwa sababu nakupenda na isingekuwa rahisi. Anasema ni kweli, masiku yote hayo ambayo nimekaa bila kukupatia tendo, ni kweli angekuwa ni mtu mwingine angetoka. Miezi 9 baadaye, siku ile bikra bwana ilitolewa na mimba ikaingia. Dada amejaa, tumbo limejaa kweli kweli na anakaribia kujifungua. Yuko zake hapa na kula matunda. Mama naye akamletea chakula kingine, akamwambia kula binti yetu, unatakiwa ule mwanangu, ili mradi uweze kuzaa vizuri. Lakini wakati haya anaongea, bibi uchungu ukampata, akaanza kupata maumivu makali ya tumbo, uchungu unauma. Hii habari wanaifahamu wanawake, ni hatari kweli kweli. Lakini wakati maumivu yanaendelea, ikabidi jamaa mbebe ili mradi aweze kumpeleka hospitali aende akajifungue. Bwana, movie yetu tunaikamilisha hapa. Jamaa Michael anabeba mke wake anampeleka hospitali na huko anaenda kujifungua. Mwisho siku anapata mtoto. Baraka zinaendelea kama kawaida. Mama amebadilika, dada wa kazi amebadilika, japokuwa naye aliweza kuondoka. Kwa hivyo nyumba hii hapa anabakia mama mzazi wa Mr. Michael, Esther pamoja na mtoto wao ambaye anaenda kuzaliwa. Kukamilika kwa movie hii, Mimi na imani kuna vitu vingi sana umejifunza wewe mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii hapa pendwa. Hebu tuambie hapo chini katika comment umejifunza kitu gani kuanzia mwanzo episode ya kwanza hadi hii hapa ya 6. Kuna vitu gani umejifunza katika movie hii hapa? Lakini mimi naweza nikakwambia jambo la kwanza kabisa, usiingilie mahusiano ya mtu. Unapoona watu wawili wamependana, hata siku moja usije ukasema yule hakufai, unatakiwa ubadilishi uchukue mtu huyu. Hauwezi ukajua wamekutana wapi, huwezi ukajua jamaa amependa sehemu gani, huwezi ukajua binti kuna kitu gani ambacho anakiona ni cha thamani kwa huyo mwanamume. Unaweza ukamuona jamaa yuko na mwanamke ambaye yuko love sana, mwelewi, lakini huwezi ukajua ndani ya moyo wake kuna nini. Pengine kuna kitu fulani cha thamani sana ambacho kipo kwa huyo mwanamke, alafu yeye anakiona na amekipata. Wewe wa nje inawezekana usikione kitu kabisa, na ndio maana tunasema unapoona watu wanapendana, wewe kaa pembeni, fanya mambo mengine, usije ukamshauri mtu, ndugu yangu, eti mwache mke wako au mwache mme wako. Siku moja utakuja kupata aibu ambayo haitakuwa njema kwa upande wako. Lakini jambo la pili, tujifunze uvumilivu. Wakati mwingine uvumilivu ni kipimo tosha cha imani juu yetu kwa wenzi wetu. Unapoona mwenzi wako anakuambia kuna changamoto fulani inahitaji univumilie na mpo katika ndoa, hebu jitahidi kumvumilia. Huwezi jua katika uvumilivu wako huo Mwenyezi Mungu akashusha neema, baraka na kila aina ya heri ambayo kesho yake ikaja kuleta mafanikio makubwa katika maisha yenu. Lakini kama utakuwa ni mtu wa kumkatia tamaa mapema mpenzi wako, mke wako, basi unaweza ukajikuta kila siku unabadilisha wanaume au wanawake kwa kitendo hiko tu cha kutokuwa mvumilivu, kwa sababu hakuna binadamu ambaye utakutana naye akawa hana madhaifu hapa duniani. Hayupo. Utakutana na mwanamke ana sifa zote, lakini ana madhaifu fulani. Utakutana na mwanamume ana kila aina ya sifa, lakini kuna aina fulani ya madhaifu lazima atakuwa naye. Muhimu ni kuwa na mtu ambaye madhaifu yake unaweza kuyavumilia. Bwana, hii inakamilika, lakini baadaye nitakuja kuleta hapa movie mpya kabisa ambayo nayo itakuwa na mafundisho makubwa sana kuhusu haya maisha yetu. Kubwa, usisahau tu kusubscribe.